Habari gani mwana KUTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KUTV. Mwanaharakati kutoka nchini Tanzania, sehemu nyingine, Hilda Newton kupitia mtandao wa Twitter ameamua kumjibu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Hilda Newton ameambatanisha na ujumbe mrefu kwelikweli kutokana na maneno ambayo alizungumza makamu wa rais Emmanuel Nchimbi kwa ajili ya kusisitiza viongozi kuwajali wananchi kuliko maslahi yake binafsi. Pasi na kupoteza muda, na nukuu maneno Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, na nukuu: Leo habari ya leo ambayo ni media serikali waliposti video tatu za Emmanuel Nchimbi ikiwemo ile ambayo imetembea sana ambayo alikuwa anamsifia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba Nyerere hakuwahi kutumia urais wake kujinufaisha wala maslahi yake binafsi. Nimeangalia sasa hivi kwenye social media platform zao zote, nimekuta wamefuta hiyo video ya Emmanuel Nchimbi akimsifia Nyerere. Yaani kama chombo cha habari cha serikali kinafuta taarifa ya makamu wa rais, hii ni wazi kwamba huko ndani kwao kuna mgogoro mkubwa sana. Hayo ni maneno ambayo ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter, lakini akaendelea zaidi akasema, mind you, kila siku mama na machawa wake wanahangaika kusema kwamba Chadema kuna migogoro, mara sijui kimepanda kimeshuka, kumbe kwake kuna waka moto. Hayo ni maoni ambayo ametoa Hilda Newton. Una maoni gani kwa hichi ambacho Hilda Newton ameandika? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Wa kwanza huyu anaitwa Henyama anasema kashasema kuwa yeye hiyo sura alionayo ni nyeupe, ila akasema kuwa eti wataijua sura yake nyingine akisikia kwa ufupi. Huyo ni ametukana kidogo, lakini Kigoma Simuya anasema achana nao wote, ni lao moja, ni political theory yao yeye na Masaju, lugha yao moja, kuonesha umma kuwa tupo pamoja, lakini hamna lolote. Wanakaa na Samia kutengeneza vyote hivyo ili kauli za siasa. Huyo anaonekana yeye yupo more na passive kuliko Samia. Lakini Nshimimi anasema utabiri wa Nyerere utatimia karibuni, upinzani wa kweli utatoka ndani ya CCM. Unajua kwa nini mambo yanayofanya viongozi wa CCM hakuna Mtanzania anayekubali, hata wana CCM hawayapendi, ila hawayapingi hadharani sababu wanahofia hatma yao. Wanasema ukweli, mifano Ndugai anatulia. Lakini uzao mteule anasema pia usisahau ndani ya wiki hii hizi mbili wasiojulikana wamekuwa na vikao vingi sana tena vya wazi. Kuna kitu kinaandaliwa, tusiache kuomba juu ya taifa letu. Lakini Swaleh anasema siku mtakuja kujua kuwa nyoka mkubwa Tanzania sio Samia ndiye, mtakuwa mmeanza safari mpya kutatua matatizo yenu. Kwa sasa hivi Chadema yenyewe wafuasi wake hawana tofauti na liji. Ametukana kidogo, lakini Jaji Gaspar Milanza anasema damu nzito kuliko maji haitawaacha salama. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wanazidi kutoka katika chapisho la Hilda Newton. Jina langu ndio KTV, tunakati katika masuala ya kisiasa.